Dada zangu, hamjambo. Ninawajia tena leo hii kufuatana na mambo yote ambayo yanaonekana duniani kote, mambo yote ambayo yanatokea duniani kote. Leo hii pandemic coronavirus inaleta uoga ndani ya watu. Watu wanaishi kwenye uoga, watu wanaishi kwenye panic. Leo hii nilitaka nikwambie kwamba kuna kuwa na dawa. Dawa imepatikana, usiogope. Na dawa hiyo imepatikana kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura 7 na mstari wake wa 14. Basi pamoja tusome dawa hiyo, tuone nini Mungu anatuagiza. Basi tusome kwa jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, asema Bwana wa majeshi. Ndugu na dada zangu katika Yesu Kristo, dawa ya hii pandemic coronavirus imepatikana. Kuliko kuishi katika uoga, katika panic, Mungu anakuja anatuambia ya kwamba tutengeneze, tutubu dhambi zetu, alafu tutafute uso wake, huku tukiachana na njia zetu mbaya. Mungu yuko tayari kutuponya na hili jangwa la hii corona virus. Hii ni sauti ya Mungu ambayo inazungumza na wewe, inazungumza na mimi kwamba tutengeneze, tuachane na uovu wetu, tumrudilie Mungu. Mungu naye yuko tayari kutuponya. Labda Mungu ameachilia hii, ameruhusu hii itokee, labda ni kwa sababu ya dhambi zangu na zako, labda kwa sababu tumeshakuwa mbali na uso wa Mungu. Ndio maana Mungu ameruhusu ya kwamba hii nayo itokee, na itokee kwa kutufunza maneno fulani fulani, ili kwamba tumrejee Mungu. Basi ndugu yangu, dada yangu, siko hapa kumaliza muda wako, lakini nikwambie kwamba Mungu ametoa dawa, na dawa hii ukitaka ya kwamba Mungu akuepushe na hii, isikilize na kupokea neno la Mungu ya kwamba achana na njia zako mbaya, uombe na Mungu atasikia toka mbinguni, na atakapokusikia kutoka mbinguni eti atakuja na kutuponya na kutuprotect kwa hili jangwa la hii corona virus. Maombi yangu kwamba ulipokee hili neno, ulifanyie kazi, huku ukitubu na kutafuta uso wa Mungu na kuachana na njia zako mbaya. Mungu atakuponya na atakulinda kwa hili jangwa la coronavirus na kwa mengine bado ambayo atakwenda kutokea. Hayo ndiyo maombi yangu kwako kwa jina la Yesu Kristo.